Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende?
Mimi nauliza swali, ile kitu inanisumbua kama nikilala usiku. Kama anafanya hivi akihitaji kura ya Wakenya na akipata second term saa ile hahitaji hawa, hakutakuwa na nchi hapa. Atauza nchi yote, atachukua kila kitu. Tumeona juzi mashamba ya pale ya Kipsigis pale Narok amechukua 6,000, eka 6,000. Watu wameuawa pale na ni watu ya jamii yake, mpaka wa leo hajatuma rambirambi ya kwamba watu waliuawa pale. Unaona? So mimi nataka kuwahisi Wakenya tukue waangalifu sana. Lazima turekebishe pahali tulifanya makosa, na mimi nimejitolea kipawa mbele. Ile makosa nilifanya nitarekebisha, na vile nilichangia kuletea Wakenya ile shida iko hapa mbele, nitasaidia Wakenya kutatua hili shida, kwa sababu mimi nilichangia kiasi kikubwa kuleta hii shida iko Kenya.
Ni Jumatatu, lakini vituko vinavyoendelea humu nchini Kenya ndo basi. Jana the president aide akasema wanamwabudu shetani. Riggy G akaketi akaona, huku ni shetani anaishi na nyinyi, akafiatu. Riggy G is no longer a member of the UDA. Mithika Linturi naye anataka kuwakisha moto kuhusu fake fertilizer. Let's not forget the pilot who felt it so important to take a ride in the vicinity of the RSF. Na kwa kumalizia, your president is very confused. Anasema broad-based government, watu wa Kisumu huko wanaamka wanasema we don't recognize shit like that. And lastly, I am a happy critic. Na mutachanganyikiwa mpaka ile siku mtatolewa kwa ofisi.
Sema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende?
It appears that Rigathi Gachagua is ruthlessly focused on making sure that William Ruto is a one-term president. And he is working very hard to make it a reality. He is everywhere, talking to the Abagusii, talking to the Akamba, talking to the people of Mulembe, ensuring that he still has his grip on the Mount Kenya region. He is doing everything in his power to consolidate the grassroots, to consolidate more votes. Well, on the other hand, Kalonzo is busy dilly-dallying. Kalonzo is busy complaining about the IEBC instead of instilling confidence in his voters. Because kazi ya kucomplain inafaa tuachie sisi. On the other side, Matiang'i is back to Seattle. And you expect that Rigathi Gachagua, after doing all the heavy lifting, after doing all the dirty work, after doing all the campaigning, the consolidation, to give the presidency to Matiang'i or Kalonzo. How? How is that even possible? You mean to tell me that Rigathi Gachagua is doing all this just to give the